Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kula ama hii ya gharama hizi hivi huwa sio vitu permanent, ni vitu vinavyopanda na kushuka, wala hatuna haja ya kugombana navyo. Ni vitu vinavyopanda na kushuka kwenye maisha. Fuatilia wote, mfuatilie tangu mwanzo, mtakuta kwamba hivi vitu huwa ni vitu vinavyopanda na kushuka, vinapanda na kushuka. Kwa hiyo hata haya tunayoongelea wala huna haja ya kuumia nayo sana, kwa sababu tutafanya kimkakati kama hivi ambavyo tunacheza na numbers, na vile vile inaweza ikatokea pia automatic move ya dunia. Na hata hivi sasa tutawatangazia kuna kazi nyingine tunafanya, tuna kazi nyingine tunafanya ambayo italeta unafuu mkubwa sana kwenye sekta hii ya mawasiliano. Kuna kazi inaendelea. Mkiwafuatilia wale wa zamani sana watawaambieni kwamba hatujawa static, hatujawa permanent. Zamani tukiita dola ilikuwa ukiweka, jikumbusheni kama ilikuwa hivi, ilikuwa ukiweka inaitwa dola. Jamani, mmesahau? Ilikuwa ikiitwa dola. Kuna wakati ilikuwa ukiweka hata usipoongea dakika nzima inaenda dakika nzima yote hiyo hiyo. Teknolojia zinakuja zinabadilisha haya mambo, wala msigombane nayo. Teknolojia zimekuja kuturahisishia mambo. Kuna vitu vingi tu vinakuja vitaleta tu huu nafuu. Tutafanya wa numbers, lakini tutaenda pia na vitu vya kiteknolojia. Wala hatuna haja ya kugombana, wala hatuna haja ya kukata tamaa, wala hatuna haja ya kubadili staili zetu za kufanya kazi. Haya yote haya nayowaambia nina uhakika nayo yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki nne hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki mbili na 25 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki mbili na 25 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.